Naam, kama kawaida hapa mzee wa kunyoosha. Kuna swala moja ambalo nataka niwaambie viongozi wa Yanga hawataki kufanya makosa. Lile kapteni la Makombe lile anatakiwa abaki. Yaani kwa gharama aina yoyote kapteni wa Makombe manake abakizwe. Bakari Nondo Mwamnyeto abaki. Kwa hapa Tanzania hapa kwa mabeki wa ndani hapa Tanzania hakuna beki ambao wanaofananishwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiachana manake na mapungufu yake yaliyokuwa nayo, lakini hakuna beki ambao unaweza kumfananisha na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo viongozi kivyo vyote vile, viongozi mnatakiwa mumwache Bakari Nondo Mwamnyeto, mumsajili lazima, sio hiari. Mkifeli tu mkimwacha, nasikia za chini chini kabisa, Azam wanamtaka, akienda Azam tumeisha. Na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa hapa timu za Tanzania hapa, timu yoyote anaenda kucheza, anaenda kuanza timu yoyote ya hapa Tanzania anaenda kuanza. Kapteni la Makombe sitarajii yani kumuona manake kapteni wa Makombe akiwa manake ameondoka, hiyo sitarajii kabisa. Kwa gharama aina yote nahakikisha kwa Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kusalia tena miaka 2 tena mnampa tena. Kwa sababu ili kuitengeneza timu kuwa bora lazima uhakikishe kwanza manake unakuwa na watu wako ambao tayari wamezoea. Bakari Nondo Mwamnyeto ana uzoefu mkubwa, hakuna beki wa aina yoyote manake anaweza kumzidi uzoefu kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa saizi, kwa level ambazo alizokuwa amefikia manake. Kwa mimi nawaomba sana viongozi, kuna baadhi ya wachezaji hawatakiwi kuondoka, kuna baadhi ya wachezaji na kuna mchezaji mwingine tena namuongelea tena, Sure Boy Abubakari yule pale yule hatana, yani manake mkimpa hata mwaka mmoja sio mbaya, mumpe mwaka mmoja, bado yule kijana bado, yani bado sana yani anaweza manake kuitumikia Yanga. Yani kuna baadhi ya wachezaji manake adhamiwa lazima wawepo, yani ambao manake wanadamu ambao ya Yanga lazima wawepo, ili hata kama hao wanaokuja manake wanakuja kuwaambia kwa bwana, hii klabu kuna moja mbili tatu, tunafanya moja mbili tatu. Hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee. Kwa wachezaji kama wale sio kuwaacha. Hilo ni manake katika, kwa sababu kwanza ukizingatia nafasi za wachezaji wazawa ziko nyingi za kutosha kabisa. Kwa hiyo wanaweza kasajiliwa hao wengine, lakini kuna baadhi ya wachezaji wazawa hawastahili kuachwa. Sijui mmeshanielewa viongozi, nadhani tumeelewana hapo. Kama kuna mshabiki yote anapingana na mimi aseme, kama kuna shabiki yote anapingana na mimi aniambie, manake kwa hawa wachezaji ambao nilikuwa nimewataja, Sure Boy uwezo wa kukulizima nao, Bakari Nondo Mwamnyeto ndo beki, kwa sababu saizi Jobu hawezi manake kuingia saizi, bado manake hajakuwa fiti kwa 100%. Umeshaona? Ah, mna beki gani tena mwingine? Kama mtasema manake yani nani mtaleta manake au ambao mnaowasajili ambao hata uzoefu hawana. Kwa mimi manake nafikiria manake Bakari Nondo abakie na hao wengine ambao watasajiliwa watakuja kuungana, manake watakutana pale na Faza, kapteni la Makombe. Ndio kapteni manake, yani ndio wa kwanza manake toka hapa Tanzania mpira uanzishwe, ndio kapteni wa kwanza manake kuwa na mafanikio. Unawezaje kumwacha kirahisi rahisi? Yaani iko kitu manake hakiwezekaniki. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto anatakiwa asajiliwe, apewe mkataba. Sure Boy anatakiwa apewe mkataba katika wachezaji ambao wazawa. Kuna wachezaji ambao wazawa ni wapo pale Yanga hawastahili kuachwa. Kuna wengine ni sawa wakatafuta changamoto sehemu nyingine, lakini kuna wengine manake wanastahili kuendelea kubakia. Muda asili, muda, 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 msije manake mkaiacha ile mali ile. Ile ni mali, sishaona, ile ni mali. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie viongozi wangu, najua manake ni wasikivu, mnaelewa. Ushaona, tusifanye makosa katika hili dirisha. Hili dirisha tutaki kufanya makosa. Tukifanya makosa hili dirisha hili tutakuwa tumeumia. Sababu tayari Simba maanake tayari anajua wapi alipojikwalia. Simba hawezi kufanya makosa, na Simba saizi anaboresha timu, timu anayo. Kwa tusifanye makosa kabisa.
Mimi nawaambia kabisa tusifanye makosa, sajilini kimkakati kweli kweli, sajilini kwa mahitaji ya timu, sio msajili tu wachezaji mradi waje pale, manake wanaangalia mbao ndefu, inakuwa sio. Sajilini kwa mahitaji ya timu. Kocha huyu mmemchukua mapema, nimefurahi, amekuja kwa wakati. Sishaona kocha amekuja kwa wakati kabisa na ni safi kabisa ni maana saizi tayari ashapewa, manake ameshaangalia timu yake iko vipi na nini ambacho anachokihitaji saizi. Kwa mfuate maelekezo ya kocha, mumletee watu ili afanye kazi. Yule ni mtu wa kazi, namna tu anavyoongea tu unaona kwa huyu ni mtu wa kazi. Kwa hilo hapo, mashabiki zangu, endeleeni kunifollow, endeleeni kukomenti, endeleeni kulike ili manake twende sambamba, tuendelee manake kuhabarishana, asali mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, kwa sababu mimi mafansi wangu yani manake mashabiki wote wa Tanzania, mimi mafansi wangu wote yani, wala sibagui wala sichagui, mimi mafansi wangu mashabiki wote. Asanteni sana.